Bwana, mashabiki wengi wanazidi kujiuliza, yaani baada ya Fiston Mayele kuweza kuuzwa kwenye klabu ya Pyramids ambayo tunazidi kuona kabisa imeweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 2.8 kwenye usajili mzima wa kuweza kumnunua kwenye klabu ya Yanga, kikosi cha Yanga, lakini pia kuweza kumpea kwenye timu ya Pyramid. Yaani kumuuza Fiston Mayele sio shida, unaambiwaje tatizo liko wapi? Na hata hivyo kupitia mchambuzi Oscar alizidi kuliuliza swali hili kwa klabu ya Yanga wana Jangwani, yaani shida sio kumuuza Fiston Mayele au pia tamaa ya kikosi Yanga na Jangwani kuweza kumuuza Fiston Mayele huenda ikawa nizidi kuwa nzuri sana, lakini changamoto je, ni nani za kama mbadala wa Fiston Mayele? Je, ni Clement Mzize au ni Kennedy Musonda au je kuna mchezaji gani ambaye huenda kwa tarehe 22 huenda akawa ni moja ya full surprise kwa upande wa kikosi Yanga wana Jangwani? Japo kwa mapendekezo ya kuanzia wachambuzi mbalimbali, lakini pia na hata mashabiki wengi wao walizidi kumpendekeza Ranga Chivaviro kutoka Marumo Gallants, japokuwa kwa upande mwingine huenda dili likawa limefeli kutokana pia na maelewano, lakini pia na kuweza kuchelewa kwa klabu ya Yanga wana Jangwani. Lakini kwa upande mwingine taarifa iliyoko rasmi mpaka this time around, Fiston Mayele is out, inamaanisha kwamba tayari ajiongeza mkataba na kosi Yanga wana Jangwani kutokana kabisa kwamba pesa aliyokuwa anaitaka zaidi ya shilingi milioni 40 kidogo kwa upande wa kosi Yanga wana Jangwani iliweza kuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Pyramids wameamua kumchukua mazima kuweza kutoa bilioni 2.8. Huo ni usajili wa Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Lakini swali kwa mashabiki pia, swali pia kwa uongozi wa kosi Yanga wana Jangwani, je, ni nani ambaye unahisi kabisa kwamba anaweza akawa ni mrithi wa Fiston Mayele, mzee wa kucheka na nyavu, lakini pia mzee wa kutetema? Basi pia ningependa kutoa nafasi pekee sana kuweza kutoa ushauri, maoni katika channel pendwa ya Hatuboy Media. Naitwa King Misha Salaman Talent, lakini kwa hili Fiston Kalala Mayele huenda kwa upande mwingine mzee wa kutetema atazidi kumisiwa sana, lakini pia wengi wao watazidi kumkumbuka katika yale ameweza kuyafanya klabu ya Yanga wana Jangwani. Yaani sio Simba sio Azam, hakuna asiyemfahamu Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema.